Haya, tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo baadhi ya wabunge kutoka kaunti hiyo wanahimiza serikali kuwachunguza na kuwashtaki wale wanaohujumu usalama katika eneo hilo.
Wakizungumza kwenye majengo ya bunge, wabunge hao walisema kuwa watu fulani wenye ushawishi mkubwa wanatatiza usalama wa eneo hilo kwa manufaa yao.
Viongozi hao walikuwa wakigusia hatua ya maafisa wa polisi ya kusitisha uchunguzi kuhusu uzinduzi wa kaunti ndogo ya Ijara kwa hofu ya kushambuliwa, wakisema hatua hiyo ilitokana na madai ya uongo yaliyoenezwa na wanasiasa wanaohisi watashindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao.
And we cannot start throwing stones and create problems which are not there. If the government will not be able to do anything on all these incidents that are taking place, then other things might happen.
We would like to know what intelligence did the governor and the RC have regarding insecurity in that particular day that other security agencies didn't have? Was their intelligence shared directly from Al-Shabaab? If so, have they made statements and shared their sources? We urge the Office of the President and the Ministry of Internal Security to immediately act on disarming these groups and bringing the warlords to book.
This is a case that needs the attention of the national government. GarissaCounty, as it is, is one of the counties classified as hotspots in these general elections. And as things are happening or turning, it looks like it will be that way. We have security agencies who are not taking the responsibility of providing us with securing ourselves as individuals and our supporters.